Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 mstari wa 42 hata 45.
Maneno ya Mungu yanasema, basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kama mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Eliya akapanda mpaka kwenye mlima wa Karmeli. Na Bible inaniambia ya kwamba Eliya baada ya kuomba kwa ajili ya ile sadaka, wakati manabii wa bahari walikuwa wameomba mpaka adhuhuri, lakini Mungu hakushuka. Na Eliya aliomba dakika chache kwa mujibu wa maandiko. Biblia akasema akajenga madhabahu kwa mawe 12. Alafu kaambia watu leteni maji, watu wakaleta maji wakamwagia pembeni, wakamwagia na ile sadaka. Alafu akasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Akaomba kwamba naijulikane leo ya kwa mimi ni mtumishi wako na nimesimama hapa kwa neno lako. Akadla Eliya akiendelea kuomba, Biblia inasema moto ulifanya nini? Ulishuka na kuiteketeza ile sadaka. Na akawakamata manabii 450 akawachinja wote. Na baada ya kuwachinja, kumbuka katika hiyo nchi ya Israeli ilikuwa tayari ni jangwa tupu. Kwa nini? Eliya alikuwa amesimamisha mvua miaka 3.5 kwa neno lake. Na kwa sababu hiyo alipothibitisha kwamba naijulikane Mungu, watu wote walipojua ya kwamba Mungu wa Eliya ndiye Mungu, na sasa hivi wanahitaji sasa mvua kwa Eliya baada ya kuwachinja manabii 450. Amewachinja wale manabii 450. Ukikadiria na manabii wa bahari na wale manabii wengine ni kama nenda 800. Amewachinja, amemaliza. Sasa inatakiwa arudishe mvua aliyekuwa ameisimamisha. Nataka nikuonyeshe jambo moja. Eliya aliomba kwa neno lake, alitamka. Biblia inasema hakuomba, alimwambia Ahabu, kwa neno langu mvua haitanyesha miaka 3.5, na mvua haikunyesha. Na alipofika kwenye ile sadaka alijenga akasema, Mungu na ijulikane leo. Biblia inasema saa hiyo moto ukashuka. Lakini alipoenda kwenye ule mlima wa Karmeli akaomba mara ya kwanza, Biblia inasema mvua haikuja. Akamtuma kijana wake, nenda kaangalie mvua, akaangalia hakuna hata wingu. Akamtuma mara ya pili, nenda kaangalie wingu, akaona hakuna hata wingu hata moja. Akamtuma mara ya tatu, nenda kaangalie wingu, akaona hakuna wingu hata moja. Kitendo cha kumwambia nenda, aliomba kwa kiwango ambacho alitarajia maombi yamefanya, lakini alikuta hakuna kitu maombi yamefanya. Akaomba tena, alipojua kwa maombi haya kuna muujiza umetokea, akamwambia nenda. Alipoenda ambia, Bwana wangu, hakuna muujiza uliotokea. Akamtuma mara ya pili mpaka mara ya saba. Mara ya saba ndipo anasema saa hii nimeona kama wingu la mkono. Nini nakuonyesha? Kuna mambo uliomba dakika moja na yakatokea. Kuna mambo ulisema nyamaza na yakanyamaza. Kuna mambo ulisema moto shuka na ukashuka. Na kuna mambo uliomba mara ya kwanza hayakutokea. Uliomba mara ya pili hayakutokea. Umeomba mara ya tatu hayakutokea. Kuna mambo natakiwa kuomba pasipo kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo natakiwa kuendelea kuomba. Haijalishi hakuna dalili leo, endelea kuomba kesho. Hakuna dalili kesho, endelea kuomba kesho kutwa. Usikate tamaa kwa sababu jana uliomba dakika moja akatokea, halafu leo umeomba mara saba bado hatokei. Endelea kuangalia, haijalishi umeomba, ukirudi kwenye biashara hakuna dalili kwenye biashara, endelea kuomba. Haijalishi umefunga siku 7 hakuna dalili, endelea kuomba. Umeomba mwezi wa kwanza hayatokei, endelea kuomba. Umeomba mwezi wa pili hayatokei, endelea kuomba. Mwezi wa tatu hayatokei, endelea kuomba. Endelea kuomba mpaka yanatokea. Usiache kuomba maana hayatatokea. Kama Eliya angeishia mara tatu, mvua isingeshuka. Kama Eliya asingeendelea kuomba, Ingeonekana ameshindwa, lakini shida sio mvua. Kuna mambo yanahitaji maombi zaidi kuliko uliomba mwanzo. Kuna mambo yanahitaji nguvu zaidi kuliko ulizotumia mwanzo. Kuna mambo yanahitaji mafuta zaidi kuliko uliyotumia mwanzo. Mwanzo alisema mvua nyamaza, ikanyamaza. Saa hii anaomba mara ya kwanza mvua haishi. Anaomba mara ya pili mvua haishi. Anaomba mara ya tatu mvua haishi. Endelea kuomba kwenye hilo jambo, kuna muujiza wa Mungu utatokea. Endelea kuomba, usikate tamaa. Bado Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi watu wamekuacha, haijalishi uko peke yako, haijalishi umechoka kuomba, simama tena kwa jina la Bwana aliye hai. Sema nitaomba tena kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu amenyamaza kimya, hauoni dalili ya usemi wa Bwana. Mwambie Mungu, hatukinyamaza bado nitaendelea kuomba. Hata kama Mungu sioti ndoto bado nitaendelea kuomba. Hata kama naona kimya bado nitaendelea kuomba. Bwana Yesu tafadhali, Bwana tafadhali, nimeomba mwaka jana hujajibu, lakini sinyamazi, naendelea tena bado mwaka huu. Sikati tamaa kwa sababu ya jana, nitaendelea kwa sababu ya leo. Sikati tamaa kwa sababu sijajibiwa, najua Bwana utanijibu. Nisikilize watu, huyu ndiye nabii aliyetoka kushusha moto, lakini saa hii anaomba mvua inagoma kuja. Haachi kwa sababu inagoma, anaendelea kuomba mpaka itokee. Kuna watu tumewakatia tamaa ya kwamba yule basi inawezekana Mungu hajakusudia. Hapana, endelea kuomba kwa ajili yake, ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, hachoki. Mtu wa Mungu umechoka mapema sana. Hata kama huoni dalili yoyote, wewe endelea kufanya nini? Kuomba. Hata kama unaona watu wote wamechoka, wewe endelea kuomba. Hata kama umefanya biashara mwaka jana umeanguka, umefanya biashara mwaka juzi umeanguka, endelea kufanya na endelea kuomba. Endelea kufanya na endelea kuomba. Kuna majira kiu ya maombi imekata, husikii tena kuomba, huna hamu tena kuingia kwenye chumba cha maombi, hutaki kuja ibadani, endelea kuomba. Kuna muujiza mbele yako unakuja, kuna hatima njema iko mbele yako inakuja. Endelea kuomba, mtu wa Mungu aliye hai, hata kama huoni mbele yako, huoni jambo lolote, na moyo wako umeinama, na hakuna namna nyingine unaweza ukasaidiwa, na hata uliyetarajia kufariji hana faraja tena. Endelea kuomba, kuna muujiza mbele yako. Nasema haijalishi huoni mabadiliko, muujiza upo kwa ajili ya hilo jambo. Endelea kuomba, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Endelea kuomba, usijikatie tamaa. Endelea kuomba, usilikatie tamaa hilo jambo ambalo umeomba halitokei, maombi yametokea. Inawezekana kadri unavyozidi kuomba ndio unaona jua linawaka zaidi. Endelea kuomba, bado Mungu yupo, bado Mungu yupo. Usichoke wala usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile Wafalme wa Pili ule mlango wa 4.
Maneno ya Mungu yanasema, na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata, na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana, akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kichwa chake juu ya kichwa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mkono yake. Akajinyoosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara 7, na mtoto akafumbua macho yake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili ni moja ya jambo ya mfano, kwa sababu Elisha hakuwa na taarifa kama yule mtoto amefanya nini, amekufa. Kwa kama hakuwa na taarifa, kwa hiyo hana taarifa kwamba atafufuka. Tunaelewana? Kwa sababu kama Mungu angemwambia kwenye ulimwengu wa kiroho angejua nitaomba atafanya nini, atafufuka. Na Elisha kumbuka, alikuwa hajawahi kufanya nini, kufufua. Yaani kwenye tukio hili lilikuwa la kwanza kufufua. Unanielewa mtu wa Mungu? Lakini saa hiyo yule Mshunami amefika, anasema jambo hili Mungu amenificha, lakini huyu mama anaona na uchungu. Anapokuja kujua huyu mama amefiwa, akamtuma Gehazi na fimbo yake, akamwambia nenda na fimbo.
Yule Mshunami alijua maombi ya Gehazi. Tunaenda pamoja. Gehazi akatangulia kufanya maombi na fimbo. Mshunami akamwambia Elisha, sikuachi, si ndivyo? Mshunami akamwambia Elisha, sikuachi. Ukibaki nyuma nabaki nyuma na wewe, ukienda tunaenda pamoja na wewe. Gehazi akafika kwenye ile maiti, akachukua ile fimbo akaweka juu ya ile maiti. Maiti hakufanya nini? Haikuamka. Maombi ya Gehazi yaliishia pale. Tuna watu wengi akina Gehazi ambao maombi yao sio hilo jambo Mungu hataki kujibu, ni kwa sababu ulipoweka fimbo uliishia hapo. Ulifika Baba, katika jina la Yesu, hiyo ni fimbo. Ulipoweka fimbo ukaona hakuna kutikisika, maiti katikisika, basi ukaanza msiba, amekufa. Ulikata tamaa mapema kwenye hilo jambo lako. Kwa nini? Ulienda kuomba, ulipofika ukaweka fimbo. Wangapi tunao kama Gehazi waliokata tamaa, ambao walipoweka fimbo wakaona mambo hayabadiliki wakakata tamaa? Wangapi wako kama Gehazi walipoomba mara moja wakaacha, wakarudi kwa Bwana wao kwamba Bwana imeshindikana. Wangapi wako kama Gehazi walipoombea biashara wakaona haiendi wakaiacha? Wangapi wako kama Gehazi waliopoomba dakika moja wakazila kwenye maombi, wakarudi akasema jambo hili sio mpango wa Mungu. Mtoto hakufufuka, si ndio? Biblia inasema akaja Elisha akapanda juu ya kitanda akajilaza yule mtoto, akaomba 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 kwa lugha nyepesi, akachoka, mtoto hajafufuka. Akaenda kutembea tembea nje. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwenye Biblia inasema Petro alipoingia kwa Dorcas aliomba na Dorcas akainuka saa hiyo, na Petro akaitwa wapendwa, akasema Dorcas huyu hapa. Lakini Biblia inaniambia kabisa Elisha aliomba aliomba aliomba, akajilaza juu ya mtoto. Mtoto alipaa, alihisi kama anapata moto. Zile ilikuwa ni hisia zake, kwa sababu hata wewe ukiweka eneo kiganja kwa muda mrefu kija kugusa ni kama kina moto, si ndio? Kwa nini kimeadapt moto kutoka kwenye mikono yako kwenda kwa akahisi anapata moto, lakini hakufufuka. Akachoka kuomba, akaenda kutembea tembea nje. Usikate tamaa kuombea jambo lako. Ukichoka kuliombea, tembea tembea nje. Rudia tena kuomba mpaka linafufuka. Rudia tena kuomba mpaka linainuka. Rudia tena kuomba mpaka linatokea. Usiache kuliombea kwa sababu limegoma mara ya kwanza. Kama umeombea mara ya kwanza limegoma, tembea tembea nje. Ukirejea una mafuta mapya. Liamshe mpaka linaamka. Ni majira ya kuamsha mambo yaliyokufa na yarejeshwe tena kwenye maisha yetu. Ni majira ya kuamsha vipawa vilivyokufa na vikarejee kwenye maisha yetu. Ni majira ya kuamsha biashara zilizokufa na zikainuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Aliomba akachoka. Mwenzake alipoomba akachoka. Alipotelea hiyo husikii kama alirudi tena kuomba, maana aliweka fimbo akasema, lakini huyu hakuchoka. Mwambie Bwana, rejesha roho ya maombi ndani yangu, roho ya kutokuchoka. Sahihi, mwambie Bwana, niko tayari kukutumikia na ninahitaji roho yako ya uamsho ije ndani yangu, nahitaji roho yako ya nguvu ije ndani yangu, nahitaji roho yako ya maombi rudi ndani yangu. Kwa nini roho ikirudi ya maombi, ukiomba jambo halijatokea unarudi tena, unaliambia hili mpaka litakapotokea, unaniambia sikuachi, sikuachi, sikuachi. Yakobo wakati anamkaribia Esau ndugu yake, alitanguliza ndugu zake wote na mifugo, yeye akabaki nyuma kidogo. Usiku ule akiwa kwenye maombi akakutana na malaika wa Bwana, akamwambia sikuachi mpaka umenibariki. Aling'ang'ania mpaka dakika ya mwisho, mpaka kuna pambazuka, yule mtu anasema niachie niende, akasema sikuachi. Ng'ang'ania kwa maombi. Hata kama utasikia tumbo linauma, endelea kuomba. Hata kama watakwambia umeomba mno, endelea kuomba. Hata kama akisema unajifanya unaomba, endelea kuomba. Hata wakisema unawapigia kelele, endelea kuomba. Alimng'ang'ania malaika mpaka malaika akamtegua mguu. Yakobo alimwambia malaika, haijalishi umenitegua mguu, lakini sikuachi mpaka umenibariki. Kuna mambo lazima uyaambie. Haijalishi ninyi mambo mmegoma kutokea, mimi sinyamazi kuomba mpaka mnatokea.
Mpaka jambo lako litokee. Ng'ang'ania kwa maombi, ng'ang'ania kwa maombi, liambie jambo lako mpaka litokee. Akasema sikuachi mpaka umenibariki. Mara ngapi umetelekeza njiani na ukasema sio mpango wa Mungu? Mara ngapi umetelekeza njiani ukasema itakuwa sio Mungu alikusudia? Mara ngapi umeombea kidogo, dakika moja umeliacha? Mungu anataka watu wanaong'ang'ania. Palikuwa na mtu mmoja kazi asiyemcha Mungu, akasema sitaki, siwezi kukupa haki yako mjane. Mjane akasema haijalishi umegoma, nitarudi tena kesho. Haijalishi umegoma, nitarudi tena kesho kutwa. Haijalishi umesema pumbavu ondoka, nitarudi tena. Je, si zaidi Bwana wa majeshi aliye hai? Endelea kung'ang'ania jambo lako kwa maombi. Amsha roho ya maombi ndani yako, yenye kustahimili changamoto, yenye kuendelea kuomba hata majira mabaya. Iambie roho yako, nitaomba kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wa Mungu. Yule bwana akasema sikupi. Kazi ya kuzuiliwa na neno sikupi, kesho alienda tena kudai haki yake. Kazi akasema fukuzeni huyo, akamfukuza. Kesho arudi kudai haki yake. Kazi ya kutoka ndani haikumzuia yule mjane, kesho akarudi ndani yake. Kazi akasema mimi kuanzia leo sikutaki usionekane hapa. Kesho yuko mlangoni. Hata kama leo umeenda kuomba ombi hilo hilo limekuwa ukame, rudi kesho, sema Bwana nitaendelea kudai. Sema Bwana nitaendelea kudai. Haijalishi Bwana umenyamaza, nitaendelea kudai. Naomba upako, naomba upako. Haijalishi upako hutaki kunipa, lakini mimi nitabaki kwenye madhabahu yako nikikulilia. Haijalishi Bwana umegoma kulipa, na mimi nimegoma kuondoka hapa. Yakobo akasema haijalishi ukigoma kunibariki, na mimi siwezi kukuachia. Akagombana usiku kucha, akateguliwa mguu, akasema haijalishi ninachechemea mguu, lakini sikuachii. Ni wangapi alipoteguliwa mguu waliachia? Ni wangapi alipoumwa kidogo akaacha kuomba? Ni wangapi aliposema akaacha kuomba? Mwambie Bwana sikuachii. Haijalishi nimerudi kutoka kanisani nimeumizwa, sikuachii. Haijalishi Bwana nimesema vibaya, sikuachi. Endelea kung'ang'ania hata kama una majeraha, hata kama hivyo, endelea kuomba. Hata kama umepigwa unavuja damu ndani, endelea kuomba. Ng'ang'ana mbele za Bwana aliye hai. Akang'ang'ana mpaka akasema sasa Yakobo, mimi nimekubariki. Hutaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli. Wewe taifa teule, umeshindana na Mungu ukashinda. Ni wangapi wakashindania haki yao? Hata kama Mungu hakutaka kukubariki, lakini kwa ajili ya kung'ang'ania Bwana akakupa haki yako. Bwana atakupa haki yako. Hata kama ukuwepo kwenye foleni kwenye hayo majira, hata kama ukuwepo kwenye hiyo ratiba kwenye hayo majira, lakini kwa ajili ya kung'ang'ania, kwa ajili ya kukesha. Yakobo alikesha anaomba, anasema ni kweli wewe, ni kweli, ni kweli najua unang'ang'ana. Ameng'ang'ana kwa namna yote. Biblia inasema akagombana, sio ilikuwa ni kitoto, akagombana, anaanguka chini, sikuachi. Ameng'ang'ania vazi, ameng'ang'ania pindo, akajaribu kumvunja mguu, anarudi nyumbani anachechemea. Wanamuuliza Bwana vipi? Anasema kuna baraka nilikuwa napokea. Baraka gani umeteguliwa mguu? Kuna watu watakusema vibaya kwa sababu itaonekana unachakaa kwa ajili ya maombi, lakini kuna hatima njema itatokea baada ya maombi. Kuna watu wataishi wamechanganyikiwa kwa sababu naomba, lakini muda kitambo kidogo watajua kwamba wewe sio Yakobo, wewe ni Israeli, taifa teule. Wala aliyosema mbona umerudi na chechemea, watajua ya kwamba umelipa gharama. Watajua umelipa gharama ya hatima yako. Watajua umelipa gharama ya hatima yako. Kuna changamoto ya kulipa gharama. Unapolipa gharama watu wanaweza wote wakakuacha, ukabaki peke yako kama Yakobo. Watu wote wamemwacha, yuko peke yako, unalipa gharama. Majira ya kulipa gharama lazima ubaki peke yako. Majira ya kulipa gharama lazima uachwe, lakini usikate tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana yuko pamoja na wewe. Amsha roho ya maombi ndani yako. Roho ya maombi amke ndani yako. Jitenge peke yako kwa kuomba. Haijalishi uko nyikani uko peke yako, lakini Bwana atakutembelea huko nyikani. Bwana atakutembelea huko nyikani hata kama uko peke yako. Biblia inasema Bwana akamtembelea na akambariki Yakobo. Usiogope changamoto, usiogope hali unayopitia, usikate tamaa kwenye maombi, usiishie njiani kwenye kuomba. Endelea kuomba hata kama hujapata majibu, hata kama jambo lako lina miaka mitatu, endelea kuliatamia kwa prayer, endelea kuliatamia kwa maombi. Umeomba mwaka jana, Mungu ninaomba kibanda changu kistawi na kistawi. Endelea kuomba mpaka kitakapostawi. Ang'ang'ania kama alivyong'ang'ania Yakobo. Ng'ang'ania kwenye maombi. Kama unaomba saizi, Unatoka unatembea tembea, unarudi kwenye ombi lile lile unaomba. Yesu alikuwa kwenye ombi lile lile, akarudi akawaamsha wanafunzi wake, akamwambia mbona mmeshindwa kukesha nami hata saa moja? Amkeni basi muombe. Wakalala. Yeye akaendelea tena kuomba, akamwambia Bwana, kikombe hiki, kikombe hiki Bwana, naomba upako, naomba upako wa kuvuka. Akarudi mara ya pili, wamelala. Yeye akaendelea tena kuomba, Bwana usiniache, naomba mafuta, naomba mafuta. Akarudi akaona wamelala, akaendelea mpaka mara tatu. Kuna majira unatakiwa kuendelea kuomba hata kama umechoka. Kuna majira unatakiwa kuendelea kuomba hata kama una nguvu za kuomba. Kuna majira unatakiwa kuendelea kuomba kwa sababu ni majira yako ya kujiliwa na Mungu ali hai. Majira ya kujiliwa na Mungu yanaumiza, lakini ndio majira unapaswa kuendelea kuomba, lakini ndio majira ambayo unapaswa kunyamaza. Kuna majira hakuna anaweza kukusikiliza sauti yako, lakini haimaanishi Bwana hawezi kukusikiliza. Naweza mimi nisikusikilize kabisa, lakini Bwana ukiomba atakusikia, lakini Bwana ukiomba atakujibu. Kuna majira hata ukijieleza hakuna mtu anaweza kukuelewa, ni Mungu peke yake anaweza akakuelewa. Hata ungetengeneza sentensi nzuri, hakuna mtu anaweza akakuelewa. Oh, rapasaka. Nisikilize mtu wa Mungu ni hai. Yakobo angejieleza kwao kwamba nisaidieni kuomba. Yesu akajieleza kwao, nisaidieni kuomba. Wenzenu unapitia changamoto, hakuna anayemwelewa, lakini Mungu anaweza kukuelewa. Majira ambayo hakuna anayeweza kukuelewa, majira ambayo katibu hawezi kukuelewa, majira ambayo mwenyekiti hawezi kukuelewa, majira ambayo mhazini hawezi kukuelewa, majira ambayo mke wako hawezi kukuelewa, Mungu peke yake atakuelewa. Mungu peke yake atakuelewa. Mungu atakuelewa. Wanafunzi hawezi kukusaidia kuomba, wamechoka, wamelala, lakini Mungu akatuma malaika mtie nguvu. Majira ambayo hakuna mtu akukusaidia, Mungu atainua malaika aje akutie nguvu. Tukamwabudu Mungu aliye hai. Yes. Rapa sanda rabasika. Mwabudu Mungu, mwambie Mungu, amsha roho ya maombi iliyokufa. Amsha roho ya maombi iliyokufa. Na kuna watu hapa hawezi kuomba tena. Wewe ambaye hauwezi kuomba utakuja mbele, nitaomba kwa ajili yako. Lakini unasikia unaweza kuomba, mwambie Mungu, amsha roho ya maombi ndani yangu, nimepoa. Kana kwamba Mungu akija leo naweza nikakwama nisingie. Mwambie Mungu, amsha roho ya maombi.
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo